Niajeni watu wangu manze, inakuaje? This is Lukk TV na unajua kama kawaida we are all about entertaining, inspiring and informing. My name is King_Luke na karibu sana to the Lukk Show, na niko na co-host wangu manze ambaye anaitwa
Koi Wangui, and welcome back to our channel.
Lazima ushine.
Yeah, it's been a hot minute, so lazima nishai.
Sawa sawa manze, ndio our guest today anaitwa Charity Hero Nimo. She has an amazing story na pia ni dancer na amefanya stories za media nini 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 nini, so pia anafanya vitu mob, ni jack of all trades, ni wale watu wa ile class ya kina Masison. Watu wanafanya vitu hii Nairobi, lakini Charity Hero Nimo, karibu sana.
Yes. Yes.
I want you to look at this camera and to that camera, then describe yourself.
Asante.
Maybe sijaeleza vizuri.
But uko tu sawa. So, my name is Charity Hero Nimo, lakini jina ya M-Pesa ama yenye iko kwa ID ni Charity Werimo. I'm a professional dancer. I'm an entrepreneur. I sell shoes. So if you want shoes, I'm here for you. And I also do events.
Yes.
Kama uko na harusi, bridal shower, birthday party, we are here to make your event look colorful and beautiful. Yes.
Na umepiga luku ya kweli.
Asante.
Luku nayo umechapa vietu. Kiatu pale fresh.
Asante.
Umematch pale na t-shirt yako fresh. Hey. Alafu dread imechapa 10 years.
Umesorora sana. Hii ni 5 years.
Aya. Ni ya 5 years tu.
Ah.
5 years tu.
Kwa hiyo na hii dread ya 5 years.
Ah, so unatry kusend hints ama?
Na try kumaanisha nyinyi wewe ulishindwa kucheza na hii rada.
Cheza achana na sisi wenye hatu nini.
Inahitaji patience.
Hey, a lot of patience.
Please be patient, then you can manage to do this thing.
Kwani zako zilienda juu unaniingililia hivyo?
Sijai kuwa na dread mimi.
Ah.
Mnayashaniona dread.
Ah, ah.
Si hii kitu mtu uza.
Yeah, unaweza uza ukitaka.
Like oh, ile pesa umebeba hapo ni moba.
Hii ni shamba hii.
Yes, Nimo, karibu sana.
Asante.
Manze, you have a very, very amazing story. Mi nilisikiza kidogo na ningependa sana hawa wasee wasikize.
Yes, thank you. Yeah.
Otherwise, apart from before tufike hapo kwa nini, kwa hiyo story yako, how's nini taking you as in events, nini nini, how inakupelekaje?
Well, 2020, COVID came, vitu zika fall apart. 2021, bado tukawekewa restrictions. But anyway, God is faithful. At least right now we can say country iko somehow inafunguka tu pole pole.
Sasa inafunguka, things are getting better. Okay, unapiga luku hivi hauwezi sema ati vitu iende fiti.
Yeah, so we hope tuna hope for the best. But mi nataka turudi ile life yenye ilikuwa there before COVID came. Kwa sababu events zilikuwa zinafanyika every time and yeah, tuko tunafanya biashara vizuri. Lakini saa hii ukipata event una thank God.
But what's the good thing? Kuna the good thing unasema COVID ilileta. The good thing about, yeah.
The good thing. Yeah. As for me, kwanza ilinifanya nifunguke akili sana. Like I was so concentrated on one business, lakini saizi at least nimekuwa diverse. Na pia ilinifundisha kukuwa patient and also kukuwa faithful na God kwa sababu kuna wasee wenye alipata COVID wakapass, and ukijiona saizi uko uhai, whereas kuna even other diseases that came along with COVID and you're still alive, you're supposed to be thankful.
Kweli kweli. Yeah.
So it was a good vibe and also a bad vibe.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
So to your story, which wacha tuianze. So ulipata cancer ukiwa mdogo.
Yes.
Which cancer was it kwa first?
It was Hodgkin lymphoma, stage 4.
Ati?
Scientifically.
Rudia tafadhali,
Sema
Hey.
hajasikia.
Hodgkin lymphoma.
Hodgkin. Hodgkin iko na kill mahali na uli survive. Hey. I so mlidiscover kuna cancer at what age?
At the age of 9.
9 years.
Yes.
Wow.
So hiyo inamaanisha anyone can get cancer. No,
Yeah, anyone.
Si watu wazee tu yani.
regardless.
Haina age bracket, anyone, including a newborn baby, can have cancer.
So hiyo ina affect wapi sana sana?
So Hodgkin lymphoma ina affect mostly kwa shingo, kwa armpits, kwa throats, as in anywhere that has space in your body, it can affect. Na pia
So ina affect kivipi?
Unajua sasa each and every person kwa mwili yake yako na cancer cells.
Yeah.
So the moment hizi cancer cells zinaanza ku grow abnormally, that's when someone gets cancer.
Yeah. Uh-huh.
And mtu hawezi pata tu cancer hivyo hivyo tu.
Uh-huh.
It's because of one, what we take in, as in what we feed.
Mhm. Uh-huh.
Food zenye tunakula saizi, I can't say that they are 100% safe. By the way, we live by the grace of God.
Yeah.
Kwa sababu unapata most of the foods that we are taking right now ziko na kemikali.
By the way. Mm. Ziko na kemikali.
Ziko na kemikali.
Eh, nimemwaiwa ka kemikali.
So unapata when we ingest those chemicals, zinafanya those abnormal cells to grow.
Mm. Mm. Mhm. Uh-huh.
Those are the cancer cells. Na unapata mostly hata mtu mdogo anapata cancer, unajiuliza how.
Yeah. Manze aje tulikuwa tunasema hii ni ugonjwa wa zae sijui nini.
Ah, zi, zi. But madoki watakwambia, ati it is inherited.
Eh. Eh.
Mi niliambiwa na madaktari it was inherited.
Na kuna mtu kwenu mwenye alikuwa nayo?
Hakuna. Hakuna mse mwenye alikuwa na cancer by the and up to date hakuna mse mwenye ashaikuwa na kesi ya cancer.
Eh. Wewe.
So
Ehe.
that one should make you learn one thing. You're not supposed to like ku-admit kenye madaktari wanakuambia every time, oh, you are going to die in the next 2 days.
Oh. Manze, so saa zingine ukuwe na faith yako pia.
Lazima ukuwe na faith kwa sababu ukiangalia higher percentage, not even a higher percentage, every doctor cannot treat him or herself, si ndio?
Eh. Mm. Eh. Kweli.
Akiwa msick lazima maybe aende kwa daktari mwenzake ndo atreatiwe, si ndio?
Eh.
But again, these doctors, they look up to God for their healing, si ndio?
Mm. Yeah. Manze.
So kwa nini wewe mwenyewe uambiwa tutakufa kesho na uamini words zake?
Mm. Eh.
Exactly.
So ukapata uko nayo. Process ya treatment ilianzaje? Kwanza ulidiscover ukiwa stage?
Ilikuwa stage 4, stage ya mwisho.
Na sio ni ya mwisho.
Hiyo ni stage ya mwisho.
Na ukasurvive.
Na nika survive.
Wewe ni wa Mungu tu wewe. Alafu sasa treatment ikaanzaje?
Kabisa. So first of all,
Mm.
before hiyo nifike 9 years, nilikuwa naenda hospitali, tuseme like when I was 7 years ndo ilianza hizo effects, I mean symptoms.
Yeah. Mm.
Unapata natapika, napata fever every night, na lose weight.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Actually, let me tell you, I was not like this.
Eh, ulikuwa umeisha.
The grace of God has been sufficient in all.
Wa, hizo photos itabidi zimewekwa pale, zimezislash hivi kwa editing.
Yes. Please do, please do.
Yeah.
So, nili lose weight.
Mm. Mhm.
Actually, I remember nilikuwa na weight 27 kgs. 27 kgs.
Wewe, at the age of
At the age of 7.
watoto wa 7 years wanachezeanga kilo ngapi hivi?
Tuseme ka 30 hivi.
30, 30.
Si ndio?
Eh, eh.
Eh. So you can imagine.
Mm.
So, nilikuwa naenda hosi, wananiambia hatuoni signs zozote, hatuoni ugonjwa yote.
Aha. Mm. Mhm.
So they used to give me painkillers.
Eh.
Na the moment you're given painkillers, inamaanisha even your immune system bado inaendelea tu kudidimia, si ndio?
Eh, eh.
So at the age of 9, hapo ndo nilianza kukuwa tu msick kabisa to a point of being in a coma.
Eh.
And before that nilikuwa nimelazwa hospitali moja inaitwa Nazareth Hospital.
Wow. Mm. Mm.
It still exists even now.
Aha. Mhm.
For around one month wakitry kuangalia ni nini exactly inasumbua mwili yangu, but hawakupata, imagine.
Aha. Eh.
So one morning,
Mm. So hawakupata, inamaanisha kuna hospitali ziko na madaktari wenye wana skills za kuweza ku
sijui kama si skills.
No, not really.
Eh.
Not really. Si skilled.
Eh.
Inaweza kuwa one, ignorance.
Mm.
Yeah.
Because you see she was 9, so I cancer haiwezi ring kwa kichwa.
Mm. Oh, cancer iwezi waka rule out.
So unaweza, as in si ati wanatoa,
Mm. Mm.
Yeah.
haiko maybe kwa akili yao this person has cancer.
Yeah, exactly.
Eh.
So
Eh.
Plus unaweza pata, okay, hiyo time hawakunifanyia screening ama ni scanning like kwa mwili yote, unaona?
Mm. Mm. Eh.
So what they did is walitoa damu kuangalia the two normal diseases, malaria, typhoid, unaona?
Eh. Eh. Eh.
So hawakuona any, unaona?
Eh.
So wakanipatia tu painkillers.
Mm.
But one morning niliamka nikiwa very very sick to a point of ungeniangalia my eyes were pale, very very pale.
Mm. Eh.
Ai, my mom akasema the best thing is wacha tumkimbize Kenyatta Hospital, we see what to do.
Mm.
So that time I couldn't talk, I couldn't eat.
Mm.
Nilibebwa tu yani Hadi kwa hospitali. So hospitali tulifika around 6 a.m. in the morning. That was around 2002. Remember 2002, Kenyatta Hospital was the main hospital in the country.
Yeah.
Hata kama kulikuwa na zingine, ilikuwa the main.
Wewe, 202 ni kitambo.
Yaani ukitaka any treatment ulikuwa unaishia huko. Tukafika hospitali 6, guess what? Tulipata line. So ni wewe ungoje
We na usikii fiti.
na usikii fiti. So the first doctor that I saw, actually niliona daktari wa kwanza around 6 p.m.
Ale.
Jioni, all those hours.
Wa.
All those hours my mom is like, "Mshughulikieni, mshughulikieni." Well, that time I would say Kenyatta didn't have the best services because even doctors would talk venye wana feel.
Eh, wanaongea tu mbaya.
Unaona? Yeah, exactly.
Lakini kitu haijaisha kabisa.
Well, haijaisha bado, but anyway, mi ndio maana nakwambia we live by the grace of God.
Haijaisha bado.
Juu vitu zingine mtu anaambiwangwa hii dunia, you're like, "Eh, is this me ama is," unaona vitu kaa hizo. So the first doctor venye aliniona aliuliza my mom, because I could hear but singejibu. Alimuuliza, "Umetuletea maiti?"
Eh.
Because honestly ungeniangalia that position, it's like I was half dead, half dead, half alive.
Wow. So you feel discouraged sana.
So my mom was like, well, sasa unajua with that pain hata singe feel anything.
Hakuna ulikuwa sema there's nothing worse than this pain I'm facing.
Hakuna ati exactly, unaona. So actually me I knew very well I could, nilikuwa naenda like nilikuwa nafaa tu ni dedi, unaona.
If I've gone through this thing, nothing else.
But my mom aliambia wo daktari ni aje, you just do whatever you would do and at least akue poa.
Eh.
So akanipeleka kwa another doctor.
Eh.
Wakaambiwa ati they should do endoscopy for me. Endoscopy is one test unafaa ufanyiwe, like kuangalia your intestines, how they are.
Aha.
So they had to insert a tube from my mouth to the intestines, down to the stomach.
Ele ele.
Ai, lakini venye doki aliniangalia akasema, "Mimi hata siwezi eka hii tube, nitamuua.
Hey.
So the best thing is wacha andikiwe kadi ende kwa ward." That's what they did. Nikapelekwa kwa ward. Nilikuwa napata kitanda around 11 usiku. Na si ati hiyo bed nalala solo.
Ulali peke yako?
Unalala na watu wengine. Because hiyo time around 5 6.
Wangapi?
We kama umekuja na kansa, umekuja na malaria, daktari yako anajali, borako mlale.
Na sasa kama ni ugonjwa contagious, si umekuja na ugonjwa ingine unapata
Utapata tu.
Wanaekwa separately.
ingine. Eh?
Hakuna, kwa sababu hiyo time
Hakuna?
Hawawekwangi separately.
unapata hakuna wards enough, hakuna beds enough.
Eh.
And these people obviously, we need money. So hatuwezi taka ati mwende nyumbani rest, tunaona mko wagonjwa.
Yeah.
So share the beds.
Biashara imeshika.
Na ikiwezekana laleni kwa floor, kwa sababu kuna watu walikuwa na doze kwa floor. Kwa sababu umeambiwa na daktari, huwezi enda home ukiwa hivi. So what will you do? You just have to stay.
We.
Unaona?
Ehe.
So kupata bed, daktari at least walianza kushughulika. Nikaanza kuwekwa maji because I was so drained yani. Nikaanza kuwekwa glucose. So the next morning I was a bit better, a bit better.
Eh.
So me I told mom, "Ai, si twende tu home.
Yes. Eh.
Mi niko fiti." Mama ananiambia, "Usijali. Shosha akikuletea kitu lunch time tutaenda hiyo time."
Eh. Eh.
Sasa unajua ni ile my mom really knows what is going on, but hataki kuniambia.
Na mom sasa hiyo pia analala hosi.
My mom tunalala pia naye hosi.
Uko 9 years utaachwaje solo yake?
Ana na siku nafaa kuwa na manani huko.
Ah, ai. Not your time. Not your time.
So mama yako alikuwa analala wapi ama alikuwa anaketi hadi asubuhi?
Ay, my mom used to sleep on the floor ama anaenda casualty analala huko, but asiniache peke yangu. Yes, kuna watu walikuwa naachwa peke yao, but unaacha mtoi hosi, the next minute mnaambiwa yeye ni maiti. You don't know what happened.
Lakini manzee our moms. Hey,
Our moms, yani God are blessed too.
manzee sana manzee.
Eh.
Your mom manzee, si usalimie tu mom mwambie. Send a message to mom.
Mom, you are the most beautiful person that I've ever met, and Thank you so much for taking care of me. As you took care of me, may God also take care of you. And may you live long to see what God is going to do upon my life and also the next generations to come. I love you so much.
Aww.
Tissues, manze director tupe tissues hapa.
Oh, oh man.
Mko na serviettes?
So ushaadmitiwa sasa. Treatment ilishaanza.
Yeah, so ilifika lunch time nilikuwa najua sasa ni kuenda home. One day became a week. One week became a month. And one month became 10 months in hospital. That's like almost 1 year in hospital. So during those, the first 2 months, yani imagine, hosi was home, but home, not a very good home though.
Mwaka mzima ushatoka kwa hosi. Manze.
So in those 2 months, the first 2 months walifanya tests, wakafanya ultrasounds, wakafanya what do you call it? Scanning tu ya mwili na plus wakafanya bone marrow. So bone marrow, it was one of the most painful thing nisha experience kwa life. Ushai driliwa mfupa.
Eh? Hey, yeah. Ile kitu inafanyanga inazunguka hivi.
Yani, so they like drill you so that they can know kama uko na leukemia. So venye walifanya leukemia, imagine walipata sina. So walifanya hiyo test ya bure.
Yaani walidrill bure.
Kuniumiza tu yani. But anyway, it's okay.
Unajua wanafaa walipo. Hey, hiyo chungu kama sisi tunaogopa sindano, sindano.
Sindano tu sisi tu, I think nikakauntiwa maybe sindano ambazo niko nazo kwa mwili ama sindano zenye nilidungwa. I think haiwezi kosa 1,000 and
Ulikuwa unadungwa sindano kwani daily?
si ndio?
Kama
Daily, daily, daily lazima nidungwe sindano. Sometimes hata nilikuwa na hepa.
wa.
Nilikuwa na hepa lakini madoki walikuwa najua. Charity tunajua kokona fulani.
So wakikuja wako prepared kukutafuta kwanza.
Exactly. So wakafanya test hizo zote. Actually walipata hakuna kitu yote kwa mwili.
Tena.
Shockingly, shockingly. So the third month, there was a swelling that was found on my neck. But hiyo swelling, I remember very well, my cousin alikuwa ameiona kitambo. But si tukasema, this one inaweza kuwa tu ni ka pimple tu kana grow. So tuka assume. Unaona? So that swelling ilikuwa inakuja ikiwa a different size. Like leo inaweza kuja like 1 centimeter, kesho inakuja 3 centimeter, hivyo. Yani kanaenda tu kakiongezeka.
Kanaenda kakiongezeka.
So one day, one time doki akaniambia, ukika feel tu kwa shingo we niambie.
Kwani kalikuwa kanatokea alafu kanaenda.
Kana disappear, eh.
Kanakuja tena.
Kana disappear.
Na kalikuwa na mchezo mbaya.
I know. So the last time, mi nikaambia doki, bedhe kuna venye nakafeel, si ukam mfanye hiyo test. Wenye walifanya biopsy na wakafanya pia ultrasound, wakapata one, nimejaa maji kwa lungs. Number two, hiyo biopsy ni wakapata ni Hodgkin lymphoma stage 4, stage ya mwisho.
Majina usirudie lakini sawa, nimesikia tu hoja macheno.
Oh. So wakapata ni stage ya mwisho. So the doctors got stranded, by the way. Because walishindwa tutafanyaje. Si tunajua automatically stage 4 watu huwa hawaponi.
Manze.
So si tumpatie two drugs as we wait for her last day on earth. Unaona? But there's one doctor alisema hapana, let's do this, let's try and drain hiyo maji iko kwa lungs and then we can deal with the swelling baadaye. So mi nikiwa hapo na kierere yangu nikaambia doki, hey, mi by the way, mi siwezi go through that pain. Kudrainiwa maji, where else naona neighbor he's going through the same thing kwa sababu they insert a tube in your body so that ina drain hiyo maji pia. Ai, mi nikaambia doki, ai, hii uchungu yote na venye naona ule ana go through a lot, mi sitaki. Nikamwambia fanya hivi, si ufanye hiyo test after one week, tuone venye itakuwa. Imagine alisikiza. 9 years na una command daktari. So that time, me, I don't know what happened. After that one week, the water was not there. That was one amazing thing that God did. Now that's when Watu walianza kuniita magician. So ungeuliza tu Kenyatta Hospital, magician ako wapi? Walikuwa na kupointia bed yangu iko wapi ama niko wapi exactly. Think the word of the mouth. Tunaambiwangwa death and life is in our mouth. So I think nilianza kupractice hivyo mapema. So after a while now they decided wacha tuone what will happen after tumetoa hiyo swelling. But they had said I'm going to use medicine until I die. Whether I'm going to die nikiwa 80, 100 years or what, I'm going to use those treatments for the rest of my life. Hizo ni maneno za madaktari, si ndio? So I will say my mom hakuwa na believe kenye madoki alikuwa anasema. Because mimi honestly at 9 years old you do not expect me to have faith. With the struggles that I was going through, my main thing yenye ilikuwa na ring kwa mind yangu, me I just want to die. Unaona? So wakasema wacha wafanye operation. Kufanya operation, it was very successful. Very, very successful. And it was very painful at the same time. Ukitoka theater, actually nikitoka theater nilikuwa na feel ni kama body yangu kuna venye tu it's kind of paralyzed kwa sababu ya ile uchungu, unaona.
Manze.
Haya, nikakaa kwa ward tena, nikarudishwa kwenye ward, nikakaa, nikakaa. Mi naambia mum, si twende, si washa operate, niko sawa, we ishia, twende home. Akaniambia relax tu, wacha tuone venye doki atasema. Kumbe, that was the beginning of the journey.
Wa tena. Na tunafikiri tunamaliza hiyo nini?
Ai, wapi? So madoki akasema one thing, hawezi nifanyia radiotherapy. Unajua sasa there are different treatments za cancer depending on your stage na pia ni type gani ya cancer. So kuna radiotherapy, kuna chemotherapy na pia kuna dawa ambazo unapatiwangwa kukunywa. So ina depend. So wakaangalia wakasema hatuwezi mfanyia radiotherapy kwa sababu the moment tumemuinsert kwa ile mashini kuna venye itamuaffect hadi uso yake. So there's no need. Wakasema wacha sasa tufanye chemotherapy tuone how it will react. Umesikia? Let's see how it will react.
Chemotherapy.
Hey, mtoto wa watu, wacha afanyiwe chemotherapy ya kwanza.
Nywele. Nywele.
Hey, nywele wacha ikatike. I used to have a very long hair. Very long hair. Hey, naamka asubuhi napata nywele yangu yote iko kwenye pillow. Nashangaa, hey, ni masaibu gani?
Yaani unaleta hivi unapata ziko zimeachilia, zimekatika.
Haziko. So actually nilikuwa nafanya tu hivi zianguke tu zote. Siwache tu nibaki tu bald basi. Badala ati niko na tu patches huku, niko na nywele huku, niko na acha tu ninyolewe yote. So one thing, that was the beginning of my ugliness. One, sina nywele. Number two, my face used to look, naona like venye mtu anaweza kuwa amechomeka. Patches, patches, nose, hivi hivi hivi. Unaona tu mtu wenyewe for real ako na kashida mahali. Kucha zangu zikaturn black. I used to vomit a lot. Hizo ni effects tu za chemotherapy.
So ukikula unatapika yote.
Ah, hata haziwezi fika kwa mdomo. Unaona tu hivi food you just throw away. Yeah. Aya, what else? Very weak. Unajua chemotherapy, me I really don't understand venye chemotherapy hufanya mtu anakuwa more sick and more weak
Oh, inafanya ukuwe more sick than you.
than before. Kwa sababu actually, our bodies are made of cells and tissues and all that. So chemotherapy si ni it's chemical. So ina trying kufind kwenye inaweza pata firm what let me say it's like potassium and all those things kwa mwili. So the only part inaweza pata hizo, acha niseme minerals. Is it minerals?
Sema tu minerals.
So zina try ku find ways kwenye zinaweza pata oxygen kwa nywele, kwa kucha and all that. So the moment they try to find those minerals in the body and also oxygen, zinaenda zinapata even the good tissues and they destroy them. So you tend to be more weak, you tend to be more sick, you tend, yani you become something else. Venye uliingia kwa hospitali ukiwa una feel uko afadhali, unakaa kwa hiyo hospitali ukishafanyiwa chemotherapy una feel ai, I feel this is the end of me.
Mhm.
That's why unapata most of the patients wa cancer, they give up sana when they start their chemotherapies.
Yeah. Eh.
Kwa sababu one thing, I think we also have poor services kwa madaktari, kwa sababu they don't tell you what to eat in that particular stage where wanakufanyia chemotherapy.
Eh. Mhm. Oh, kuna vile una advise vile utakula the foods that you eat then.
Yes, unaona. So hao ni kufanya tu chemotherapy.
Mm. Mm.
Okay, from ile perspective yenye nilikuwa hiyo time.
Eh.
Sasa sijui kama bado amechange.
Sasa hiyo time ulikuwa unafanya chemotherapy, una lose nywele nini nini, ulikuwa unapata una face stigma, kuna wale watu walikuwa wanakutenga.
Stigma yenye nilipata, it was, sijui niseme ilikuwa more fire. Kwa sababu unapata
Eh. Mm.
my friends wenye tulisoma nao hiyo time, kwa sababu 9 years nilikuwa shule bado.
Yeah. Eh. Eh.
So most of them, they used to come and see me. I remember one day, one time my best friend came kuniona hosi.
Eh.
Venye aliniona akasema, "Wa, mimi sitairudi kwa hiyo hospitali tena." No, like she saw me and I think ni ile ana feel, ai, sidhani kama ata survive.
We. Oh, like asha lose hope.
Asha lose hope completely.
Eh.
And family, unapata kuna wenye walikuwa wanakuja, yes, kwa hospitali, but ukiangalia kwa faces zao, walisha give up na mimi, unaona.
Mhm. Eh. Eh.
And most of them walikuwa wanakuja one time, two time, wanaenda kama wameendaga, hawarudi tena.
Eh. Mm.
Yeah. So it was a lot.
Ehe. So kukaendeleaje?
So chemotherapy ya kwanza, ya pili, ya tatu, na nikamaliza chemotherapy yangu after 5 years.
Mhm. Eh. Sasa after iliisha sasa kulienda nywele ikaanza kurudi, ukakuwa umepona kabisa?
After 5 years, that was in 2008 ndo nilimaliza chemotherapy.
Mm. So hii 5 years umekuwa hospitali throughout ama kuna
Hapana, sasa nisha kuwa discharged.
Uliendanga ukirudi?
Oh, eh.
Nilidischargiwa 2002 October 10th.
So hospitali ulikaa how long?
Let me say like 10 months from January to October.
Eh. Oh.
Na ukumbuke bado kulikuwa na mwezi ingine Nazareth. So hizo ni 11 months.
Eh.
Hiyo ni kama tu 1 year.
Eh.
Eh. So 2008 nikamaliza chemotherapy.
Mm. Mhm.
Aya. So from 2009 to 2013 nilikuwa naenda checkups.
Mm.
Unajua sasa lazima inaitangwa remission.
Kuangalia kama imeisha.
Inaitangwa remission.
Mhm.
Like they go, they screen you, they do all the tests uone kama kuna ka cancer cell fulani kanatokelezea kwa mwili, 'cause yeah, kuna kesi zingine zinakuanga like cancer you rudi, unaona.
Eh. Mhm. Eh.
So they have to test you more and more ndo waone kama uko sawa ama hauko sawa, so that they know kama uko nayo bado, they know what to do, na kama hauna, at least they release you.
Eh. Eh. Yeah.
So 2013 October pia, date 10 bado.
Yeah. Eh. Eh. Day 10. Mm.
Yes, that's when I was declared cancer free.
Bash, mulieka bash.
It was a Thanksgiving session bana, kwa sababu I remember kitu yenye you fanya tu.
Wazi, eh.
Okay, sometimes I used to ask God questions, but saizi simuulizangi.
Mm. Mm. Eh.
Everyone else died, like the people that tulikuwa na wao, watu wenye tulikuwa na wao.
Mhm. We, ulikuwa unasikia tu huyu alienda. Huyu alienda. Ulikuwa unangoja tu turn yako.
Sometimes hata I used to see them like their last breath, na niko tu hapo.
We.
Yeah, ilifika point hadi nikaambia God. Sasa I started kuplan schedule ya God. Najua ni aje God, sina familia, si ndio? Mi as in one thing, I'm the only person, I'm the only kid.
Eh.
So hata nikadai leo my mama anaweza zaa mwingine, sijui.
Mm.
Ah, God aliniangalia akasema, "Endelea tu kupiga makelele."
Sasa hiyo ndio najua manzee future yako iko aje.
So as in I lost more than 30 friends, and si ati ni kuwa lose ati nitawaona some other time. They are no longer alive, unaona.
Manze.
So I'm the only person who survived. So that thing ilikuwa inafanya tu ni feel, wah, kwani mimi niko na nini special?
Yeah. Yeah. Manze, now what is the greatest lesson you learn out of that thing? Ama ni reason gani uliona God aliamua kuleta hiyo ugonjwa yani?
One thing I will say, my greatest lesson ilikuwa ni first of all kuthank God, kwa sababu it was not a very easy journey.
Mm. Mhm. Mm.
It was not a walk in the park.
Mhm. Yeah.
Juu unapata In those days, there were so many children wenye walikuwa na cancer, but different cancer.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
But most of them, they used to go home, wanarudi when they are worse and they die.
Yeah. Mm-hmm.
But me, I was in hospital all that while and I survived.
Mm.
So niliona all these things that I went through is because God alikuwa na reason yake.
Mm. Yeah.
And God has been using that pain to reveal his glory.
Mm. Yeah.
Unaona? And it simply means that for him to use me, it means I must be ready to admit what he did to my life so that at least his glory can be seen and his name also can be glorified through the works that he did.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa sababu the Bible says that we are seen by the testimonies that God has done upon our lives.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu the moment uko hapo unakanyagia story yako, so how are people going to be saved kama unakanyagia story?
Yeah. Yeah. By the way.
Utapatiaje mtu hope kama unakanyagia story yako?
Mm-hmm.
Ipatiane. Do not think about ati mse fulani is gonna judge me, mse fulani sijui ataniambia nini.
Uh-huh. Mm.
Just do it.
Eh.
Just tell the people what God has done in your life. And yeah, unaweza pata
Manze ndo iwa inspire ba. Mm. Mm.
maybe your story inaweza fanya someone who was almost dying, I feel, I can live.
Mm-hmm. Yeah.
If at all she lived, I can also live.
Manze can live kama ali live, manze.
Yani unafanya faith yake inakuwa more stronger and anakuwa rejuvenated just because of what God has done in your life.
True, true. Mm. Yeah, true.
So keeping quiet haiwezi change msee life yake.
Mm. Eh, manze.
So speak.
True, true.
Yes.
Sawa, so naona time imekimbia sana, lakini wacha Koi afanye segment yake.
Let's divert kidogo ase. It has been a bit touchy.
Sawa.
Now let's have fun kidogo.
Yes.
So I'll ask you 5 interesting questions.
Okay.
Ni this or that. Unachagua moja.
Sawa.
Will you rather be the smartest person in the world or be the richest person in the world?
Hey. I think the smartest.
The smartest.
Yeah, because utakuwa rich, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Unajua smart people make people rich. They don't make themselves rich.
Exactly.
You will be smart and get employed.
Yeah, you can be rich. You can be rich na hiyo mali ishe. So I rather be smart.
Okay.
Yeah.
Sawa.
She's very wise, guys. Save 100 strangers or one loved one?
Thank you. Ati what?
Would you rather save 100 strangers or one loved one?
Oh, wow. Oh, wow. That's tricky. Wow. So, can someone say both?
No, you choose one.
This or that, please.
A loved one. Where? Okay.
Labda ni mmoja.
Loved one moja and others.
Strangers ni 100.
Mm-hmm.
Yes. Please, you don't have time. Sema tu moja, sema tu.
Okay, 1,000 strangers.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda itabidi tu umejisort.
Okay, see the future or change the past?
See the future or change the past?
Mm-hmm.
You can never change the past. Let me see the future.
Okay, success.
The past doesn't matter even.
Yeah, exactly.
Okay, success or happiness?
Hey, happiness, yawa.
Yeah.
Happiness.
Sawa.
And the last one, cherished or respected?
Respect me, respect me. Respect me.
You're an OG.
Respect me. Yes.
Yeah, that's all for now, guys. Till next time.
Ah, nice.
That was interesting.
Yeah.
Kamekulemea ama kalikuwa sawa?
Ah, it was super nice. Actually, very enjoyable. Yeah.
Okay. Kwa hiyo apart from hiyo ingine unaweza kuwa na burning question.
I actually don't have a burning question. I actually feel like I wish I knew earlier.
Why?
Because sitasema ni mimi nime go through your situation, but I've seen someone go through the same situation, but unfortunately she passed away. May her soul continue resting in peace.
Yeah, true.
But I wish she met you, because maybe angekuwa na segment ingine ama view ingine ya kuhusu cancer, though hers was pretty much ilikuwa imespread sana, so maybe that's why. But she really had faith. I don't know why Not why, how you guys have faith when everyone else is so hopeless. But her, by the way, she had miraculous faith. She used to look, una venye unasema uli change, alikuwa na make sure anakaa mrembo.
Oh, nice.
Yeah, so she used to dress well, groom herself. So I honestly don't understand how she used to feel that way. Na sisi tuna feel pity. So what really happens at that stage?
Let me say, when you're a cancer patient, you live in denial. And sometimes unapata your family, your friends, they feel pity for you.
Yeah.
Lakini we mwenyewe una feel, I'm strong.
Mm.
But deep within you, you're very weak. So the moment I see the picture that my family portrays, it tends to weigh me down.
Mm. Mm-hmm.
So the best thing is, umeenda umemwona hosi, cheer up, cheer up.
Mm. Mm. Yeah.
Even if you're feeling ati, oh, my daughter, my son, my father, my mom, ako msick hivi vyote, try and be strong for them.
Mm. Mm-hmm.
And again, let me give a warning to each and every person, maybe anaweza kuwa na patient out there.
Mm. Yeah.
Whereas you have not gone through whatever that patient is going through, never tell them ati I know how you feel.
Mm-hmm.
You do not know.
Mm. You don't know what she's feeling.
You do not even have a picture of how that person feels.
Mm-hmm.
So the best thing is tell them you're going to make sure that you walk with them through that journey, and you're going to be there for them, pray for them. Anything that they need, you're going to be there for them. But please, your statement, don't.
Actually, hata sidhani ni statement pekee, pia kuonyesha like you can't be able to do this, nitafanya, as in just give them the free will to do it.
Yes. Yes.
Mm.
I think hiyo pia inamsaidia.
Mm.
Kabisa. Alafu, kitu ingine nimesahau ni ati sometimes, not even sometimes, all the times, a patient feels differently.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Unaona, unaweza pata umeona patient leo na anafeel ako very excited.
Mm. Mm. Mm.
When you come tomorrow,
Mm.
Yeah, go different.
ako too different.
Mm.
Let them feel what they want to feel. It is normal for them.
Yeah.
Kwa sababu whatever is inside them, nobody can understand apart from them.
Mm. Mm-hmm. Manze.
Yes.
That story mimi imeni challenge, imeni inspire na nimekuwa informed pia about story ya nini. So I think we'll finish there and thank you for coming. I think unafaa ukuje interview ingine ndio tuongelee sasa your career, being a dancer, because she's a dancer and she's an entrepreneur.
Thank you. I am ready. Yes.
Atuambie vile anapiga hizi luku nini nini. Lakini pale nataka tu uangalie hii kamera ni gani ile, alafu utupe ma social media handles zako ndio watu wa follow up on what you do.
On my, what do you call it? Is it private account?
On your social media.
Personal.
Personal account, yes.
Personal.
On Instagram and Facebook, it's Charity Hero Nimo.
Yes.
Charity Hero Nimo.
Hero Nimo. She's a hero.
Yes, I'm a hero. I'm a
Yes.
Yeah.
hero.
Oh,
A cancer warrior.
A cancer warrior.
makes sense because what do we call it? October 10th also makes sense. The hero stuff.
October 10th. Yeah. Oh.
Kwa smart nani, kwa smart.
Kuwa alert, kuwa alert.
Kweli, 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 kweli. Msiniingilie juu mko wawili hapa. Endelea na social media handles zako.
And I have another page whereby I encourage cancer patients and also people outside here.
Yeah.
Instagram and Facebook, it's Beauty Beyond Ashes. Yes, Beauty Beyond Ashes.
Beauty Beyond Ashes.
The reason why niliita hivyo, it's because God never saw my ashes.
Yes.
He saw the beauty.
Yeah. Hey. Hey.
Wisdom.
Hey.
God
Smart people.
Hey.
doesn't see the problems that you're facing right now. He's seeing the glory that is going to be bestowed upon your life after the ashes.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo snippet.
Tunapatiana namba ya M-Pesa ama?
Peana. Peana.
Peana, peana, peana zote hadi TikTok ni nini. Kuna ile swali hatujakuuliza lakini watauliza kwa DMs.
Swali gani?
What a slide. What a slide.
What question?
Whether or not she's daring, please slide.
Just slide kwa DM, guys. Just slide. Yeah.
Just slide kwa DM.
Ukipigwa jibu ambalo lina discourage, sisi hatuko hapo.
Slide. Yeah, so if at all you're there, you need encouragement, you need prayers. Yes, I'm so serious.
Yes.
If at all you need prayers, and if at all you need me to motivate and encourage you, My number is 0716 545272.
Yeah. Yes.
I repeat, 0716545272. Na pia kama unataka kung'ara, viatu, pamba safi, make sure you hit me, you hit their inbox and you call me.
Kiatu safi hapa.
Kama unataka kufanyiwa events, tuko na madancers, tuko na DJ, tuko na MCs.
Yeah. Huh.
Yes, makeup artist. So hit me up and God bless you.
Yeah. Sawa. And we repeat, that number is for business only and encouragement.
Yes. Uh-huh.
From Mimi, this is Lukk TV, this is the Look Show, and thank you for watching. Remember to subscribe, remember to like, remember to comment. From me, mi nimemaliza then. Koi Wangoi.
Oh, for leo namalizia, my guys. Anyway, thank you so much for joining us today. It was really amazing. Okay, nilikuwa namsikiza and I was following up because I've seen these things, and be an encouragement to everyone.
Yeah.
You don't know what they have been through. So don't judge, for one. Don't judge.
Yes.
Just let people be. Mind your own business. Sana sana, mind your own business. Anyway, thank you so much for joining us. I hope you enjoyed and you've been informed. We love you and bye.
Koi, she has something to add.
Oh, sorry.
Yes.
Sorry, Charity.
Yeah, sitaki kuchapwa.
Na umalizie useme bye.
Oh, sawa. I want to say I'm so grateful for my spiritual coverage, City Lighters. Big up Pastor George and Pastor Pauline. And also my dance team. Alik Dance Ministry.
Ukose kwa big up.
Hey, mi sitaki kuchapa. Alik Dance Ministry, manze, I love you. I love you so much. And to my beautiful mom, all the way, nakupenda sana. And also my family.
Yeah.
I love you.
Yeah.
Thank you so much for watching the show. This is Lukk TV.
Yes.
Bye.
Yay! And thank you for coming.
Bye.
Bye.